Rahmani Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kama kawaida, kabla hatujaanza darasa la kuelezea al-ibratu fi hadithati al-Isra'i wal Mi'raj, mazingatio katika tukio la safari ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya Isra na Mi'raji. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tukio hili lilikuwa ni sababu kubwa ya kupumbazwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya kuoneshwa kwamba hakuna dhiki zozote ila mwisho wa dhiki faraji, na hakuna mihna, mtihani, ila ndani yake kuna minha, scholarship, zawadi. Hakuna shida ila baada yake huwa kuna shadda. Kwa hiyo litakiwalo muhimu, vipi utaweza kusubiri katika istiqama? Sio leo mambo yakenda sawa umemsahau Mungu, leo mambo yakenda msobe msobe warudi kwa Mungu. Kwa hiyo tumuombeni Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atupe istiqama kama alivyompa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tusibabaishwe na matukio, wala tusiwe ni wale watu wenye man ya'budullaha ala harf, humwabudu Mungu kwa msimo. Kukiwa na corona, kila mtu uliza yo Ijumaa kutaswaliwa wapi? Kukiwa hakuna, hana hamu ya msikiti, hata barabarani hata bado kuswaliwa, lakini kuna corona atakwenda mapema msikitini. La, tumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kuwa yeye astahiki, si kuwa kuna janga. Kadhalika tia nia, kwa kuwa kipindi kama hichi wengi watamtaja Mwenyezi Mungu. Asa Mwenyezi Mungu akudumishe. Wajua, katika kumtaja Mwenyezi Mungu, lau tungeelewa, lau si idhini yake hakuna mtu angeweza kumtaja. Yuko aweza kumtaja ikiwa yeye hataki? Ha? Mungu hataki fulani anitaje, aweza kumtaja? Mpaka umtajapo amekupa idhini. Kwa hiyo furahia pale unapomtaja Mwenyezi Mungu kwamba yeye Allah adhina li an adhkurahu, amenipa ruhusa mimi nimtaje. Na subhanallah, hili lingekuwa latosha kuwa yeye ametupa ruhusa tumtaje, lakini la, Mungu akatuongezea zaidi kutuambia fadhkuruni, ruhusa munitaje, na utakaponitaja kumbuka na mimi nitakutaja. Na ndiyo akasema katika hadithi al-Qudsi, mkataze yule dhalimu asinitaje, kwa sababu akinitaja na mimi nitamkumbuka na kumchapa. Subhanallah, ma a'dhama rabbuna, angalia Mola wetu, yeye ndo alotutaka sisi, ud'uni astajib lakum, niombeni mimi nataka kuombwa. Leo yoyote akakwambia niombe bwana, ukiwa na shida yoyote wakati wowote bwana, mimi ndugu yako, changu ni chako. Siku mbili, siku ya tatu atakwambia bwana, kazi zimeanza kwenda, mambo yameanza kuwa si mazuri. Lakini yeye pweke ndio asofurahi ikiwa humuombi, na ndio hupenda. Inna Allaha yuhibbul mulihina fi du'a. Mtume swalla sallam asema Mwenyezi Mungu awapenda wale watiriri. Hiyo tiriri, mwizi utiriri, kumtiriri mtu yani kumwambia kila saa bwana, bwana nietea, nipe kila saa, bwana nipe, bwana naomba, bwana. Basi Mungu ndo apenda hivyo. Mungu hapendi ati uketi hangoja hiyo na mimi nimuombe, umuudhi. Mungu apenda mtiriri katika dua saa zote, wewe ya Allah, ya Allah, ya Allah, huona raha. Subhanallah. Ya Rab, twakuomba Mahala patukufu hapa kwenye nyumba yako. Hili janga hakuna aliwezalo ila ni wewe. Tuondoshee janga kama hili, tuepushie dhiki kama hili. Wagonjwa ya Rabbi wape afya, wenye matatizo waondolee matatizo yao, wenye haja wakidhie haja zao, wasokuwa na kazi wape kazi za halali, wenye kazi wabarikie katika makazi yao, waliokuwa mahospitalini wafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu awasulihishie watoto wao, bado ambao hawajaingia kwenye ndoa Mwenyezi Mungu awawafikie waingie salama salimini, na waliomo ndani ya ndoa Mwenyezi Mungu awajalie waegeshe salama, na wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao waregeane, wamezoteta azilainishe nyoyo zao wapatane. Hatupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tukio la Isra na Mi'raj. Haya ni matukio mawili yalipatikana katika usiku mmoja. Ni safari ya kutoka Makka mpaka Baitul Muqaddas, na safari ya pili ambayo ni Mi'raj ilianza Baitul Muqaddas mpaka ila Sidratil Muntaha. Lakini kimaumbile tumezoea kwamba hakuna jambo ila huwa lina sababu, na ile sababu ndio iletao natija. Hata kufa, kila mmoja ayua mtu hufa kwa zake, lakini ukiambiwa fulani amekufa, uliza alikuwa nani, amepatikana nani, ilikuwaje? Tumezoea iwao ni sababu, sio kufa ni wakati. Si tunajua kufa ni wakati, lakini hatukubali moja kwa moja kufa ni wakati, tukubali kufa ni sababu. Wa ila ingekuwa haina haja ya suala yoyote akipewa habari. Lao mtu azungumza na wewe, baada ya dakika fulani ukapigiwa simu, bwana fulani amekufa. Kuwaje? Hivi sasa alikizungumza na mimi alikuwa na nini? Sukari mpanda, presha ishuka. Shazoea kwamba ima kupande au kushuke. Hii ndiyo kimaumbile ya wanadamu, sababu na natija. Kupanda presha natija yake ule mekufa. Kushuka sukari natija yake ule mekufa. Kugongwa na gari natija yake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna mambo kama yeye Mwenyezi Mungu huyafanyisha kwa sababu, na kuna mambo huyafanya bila sababu, na kuna mambo huwa ni miujiza kupatikana mambo kama yale, kama manake kikawaida haiwezekani kufanyika kitu kama kile. Hata wewe mwanadamu ukijifikiria utaona kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Hebu sawirisha, ilikuwaje mpaka ulivyoumbwa wewe min nutfa? Hebu tone la manii ndo mimi. Hata ukisawirisha kwenye akili tone la manii, kumbe ndani mule mule kuna mifupa, mule mule kuna khalaya za akili, kuna mishipa ya akili, kuna ubongo, kuna mato, kuna miguu, kuna tumbo, tumbo ndani lina maini, lina mafigo. Asili yake nini? Tone la manii. Subhanallah. Kwa hiyo mambo ya Mwenyezi Mungu yatoka katika mustawa wa akili wa mwanadamu. Ilobakia kwako wewe ni kujua kwamba anna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mungu aweza jambo ambalo kwamba akili yako haikubali, Mungu aliwezesha. Kwa hiyo moja katika jambo ambalo kwamba akili haikubali, ila ikiwa akili ile yakubali nguvu ya Mwenyezi Mungu, ni kukubali tukio kama hili la hadithatul Isra wal Mi'raj, tukio la safari ya Isra na Mi'raj. Hili tukio ni uzuri urudi nyuma kabla ya kulielezea, ujue Kulikuwaje kuwaje mpaka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akapelekwa safari kama hini? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kutumilizwa, jamani, ni mtume, ni mtume sallallahu alayhi wasallam, na hakutotokea kiumbe kama huyu. Wakati babake Abdullah hajaoa, bado ni barobaro, kuna mwanamke alimuona akamwambia, mimi nataka unioe. Akamwambia, mimi sitoweza kuoa mpaka niozeshwe na babangu. Hali iliyokuwa ilikuwa watoto huozeshwa, kwa sababu watoto hawajui nyumbani kuna mabinti aina gani. Hubidi wazee wakae wao, baba azungumze na mkewe, haya mwanangu amekamilika, tumuozeshe nyumba gani? Kwa kina fulani kuna kijibinti mashallahu, kichangamfu, kizuri, kihodari, au kuna jibinti jichangamfu, maanake likiwa nene au kikiwa chembamba, utategemea ile lugha utakao kutumia. Lakini wakati wa sasa vijana huitaulia wenyewe na wazee hawana tena nafasi kama hiyo. Haya masala hatuko hapo. Abdillahi alitamani ule msichana alomwambia amuoe, lakini kwa kuwa ada huowi huozeshwa, kuja nyumbani aambiwe, bwana, tumekuposea Amina, tushakutolea posa kwa Amina. Anene ahlan wa sahlan wa marhaba. Kwa lugha ya kwetu amu hunena amri starehe. Sawa sawa baba, pale mliponitakiapo nyinyi ndipo nitakapo mimi. Na kweli kukapita siku za kupita, Abdullah babake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na masikitiko, kuna watu hawapendi kuita jina la Abdullahi, ukwambia alikuwa si Muislamu. Haikutoshi wewe alikuwa babake Mtume? Takani wewe. Lau kakhiarishwa Muislamu yoyote na babake Mtume, mimi nataka kuwa ningekuwa mimi babake Mtume. Wallahi kuna watu hawaiti Abdullah wala hawaiti Amina. Ukimwambia muite Amina, kwambia Amina mwana anataka kuwa Muislamu. Haikutoshi wewe kuwa mamake Mtume? Haikutoshi wewe? Kuna mama gani alozaa kijana gani bora ulimwenguni kama Amina? Kweli itatokea mtu azae ulimwengu hunu tu mimba bora kama mimba iliyozaliwa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Haitutoshi hini? Leo mtu akakosa heshima, akakosa adabu, akawaweke darasa kuelezea babake Mtume na mamake Mtume, hawatoingia peponi. Subhanallah. Takiani wewe babako na mamako, na hakika hawa ni wazazi wa kiumbe bora katika ulimwengu. Yataka heshima siku zote. Waswahili hukwambia ukipenda mti penda na tunda lake, au ukipenda tunda penda na mtiwe. Wewe mpenda Mtume huwapendi wazazi wake? Mimi nawapenda kuwa babake zake Mtume tu, nampenda huyu mamake, na kama kosa langu kuwapenda wazazi wa Mtume na nihesabiwe ni dhambi hiyo, lakini ruhi fidaa lahuma, ndio walotuzalia kiumbe bora. Abdullahi akaozeshwa Amina, sasa ameshaoa. Ayua tena, si baba ametaka nimuoe huyu, memuoa. Sasa kuna kile chombo siku ile kilijileta wenyewe, alikuwa ataka mimi nimuoe, nafasi choice ya wazee tayari. Sasa na mimi kuna na ile mimi ilinitaka wate niendee. Abdullahi akamwendea, sasa vipi ule mpango wetu wa kukuoa? Akamwambia sikutaki tena. Ha? Asema uso hunu sio ule uso nilouona kabla. Wewe umeoa? Akamwambia mimi nimeoa. Ulikuwa una kitu wewe kwenye uso wako wang'ara, kile kitu kimeshatoka. Na kweli Ashambebesha mimba Amina. Kumbe yule mwanamke alikiona nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika uso wa nani? Wa Abdullah. Angalia, kiumbe huonekana hata bado watu huhisi hapa kuna siri, hapa kuna jambo, huyu uso wake huyu umebeba mambo huyu. Abdullah, sasa lakini si wewe ulikuwa unataka, si ulikuwa unataka mimi? Akamwambia la, mimi nilikuwa sikutaki wewe, nataka kile kitu ambacho kwamba mimi nikihisi wewe umefanya nini? Umekibeba. Na hoyo ulimuoa ndio kimetoka kwako wewe kimeenda kwake yeye. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa kijana, wendani wake walikimuita halumma nalab, ndo tuteze. Akiwajibu lastu lihadha khuliqtu, mimi sikuumbwa kuteza, mimi nina muhimu mkubwa sana ambao kwamba Mwenyezi Mungu amenijalia nije nao. Na hii hata kijana wa kawaida Ibn Abbas alipokuwa kijana, wenzake akimwambia ndo tuteze, awaambia afahasibtum annama khalaqnakum abatha, nyi mwadhania si tumeumbwa basi haya tutezeni tutezeni, ambao leo tunaona ni fursa vijana wamepewa nafasi ya kuteza. Ndiyo, ni kweli kijana atakiwa apate nafasi ya kuteza, lakini isiwe ndio lengo na madhumuni. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amempangia, atuambiaje? Innamal hayatu dunya laibun. Rudia hii darasa yangu, marahili, steji za kuumbwa mwanadamu. Nimetaja hizi steji tano kutokamana na aya hii. Innamal hayatu dunya laibun wa lahun wa zinatun wa tafakhurun wa takathurun. Steji tano hizi mwanadamu lazima apitie. Ukikosa steji ya kwanza ambayo ni laibun, usipoteza ujanani, hutateza uzeeni. Leo na jitu zima limezeeka lapenda matezo, halikuteza ujanani. Wewe tuangalie sisi sasa, tulimaliza matezo. Maana toka naambia vipi, ukwambia asante, mmeshateza wa kutosha. Lakini ule asopata kuteza ujanani ndipo pale sasa. Umeona mtu mzima baada ya matezo yote hayapenda yeye. Lakini mitezo kwa kipimo chake na masomo kwa kipimo chake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilipokuwa sasa ametumilizwa, hatukuja kuelezea tarehe, inshallah hili ni darasa tumeahidi, tukimaliza hadithi tutakuja katika sera ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni tamu, hakuna story iliyokuwa tamu na ya ukweli kama ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukimaliza hadithi zetu kuzielezea, inshallah tutaingia katika sera. Baada ya kutumilizwa, ikawa ametumilizwa Maka. Tatizo kubwa lilokuweko, na hili ndio tatizo hata sasa ukiangalia, tukikubali hii dini tutakosa utawala. Jamanini, hakuna kitu kibaya kama utawala. Hakuna kitu kibaya. Apendao utawala na uongozi, hata ukamwonyesha haki, illa wale man asamahumullah. Lakini ukishakuonda ile tamu ya hichi kiti, kupenda kiti, kupenda riasa, hutaki kusikia ukweli, hutaki nasaha, na hakuna watu wabaya kwako wewe kama wale wenye kunasihi. Na mimi niliwaambia, angalieni viongozi wetu ambao ni Waislamu, mumeona wakawa wana washauri wa kidini. Angalieni matajiri zetu wanao washauri wa kidini katika biashara zao, sababu huogopa asije akaambiwa biashara hii kwa namna hii haifai. Awe nawe bwana, haifai yako tu hata misikitini huko, hapa tuko godown. Na shekhe ampendaye ni ule shekhe ambaye atakubali zile shekhe, si kitu fulani wako wanazuoni wasema afaa, asema kusema hawasa hakuna, uangalie uulizwi tena. Shatu nene iko kauli kwa mbali hata madamu umeafiki twende na wewe. Ndo mashekhe tutakiwa shekhe mikazo tu mikazo.
Si, kuna mambo mengine si mikazo, kuna mambo mengine hayalainiki, haswa mambo mawili, al-abdhaa wal amwal, mali na tupu. Hapa lazima tuwe na tashdid, hakuna mambo ya urahisi urahisi tu na mali. Ukikosea hivi vitu viwili ni hatari. Makureshi kama alivyoelezea mwenyewe Abu Sufyan. Abu Sufyan huyu ni mtu ilikuwa hampendi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, dhati yake hampendi. Yule kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuoa binti yake, lakini alikuwa hampendi, hampendi kabisa, hampendi, hana ndia tu ya kuweza kummaliza, na alijaribu kila aina, lakini alikuwa na sifa moja ya insaf. Insaf ni kuelezea kitu kilivyo, hata kama kitakuwa ni madhara kwako wewe, lakini ukielezea vile vile kilivyo, usende kona kona ukaona nimepata nafasi ni wate ni mchape. Wakati umeulizwa kuhusu mtu humpendi, mpe sifa yake, usimpokonye sifa yake. Abu Sufyan alikwenda safari, katika safari zake za biashara akakutana na Herakl, mfalume wa Rome au ni Kisra. Huyu mfalume alikuwa amesikia habari za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akataka uhakika hizi habari ni vipi, huyu mtu anayezungumzwa ana ukweli gani, ana maelezo gani, ni mtu ana nguvu kiasi gani, mbona imekuwa ulimwengu wamzungumza yeye kama namna hivi sasa ulimwengu unavyozungumza nini? Corona. Hapo ulimwengu mzima, subhanallah. Na Mwenyezi Mungu alikuwa katika hikma yake, Allahu ya'lamu haithu yaj'alu risalata, Mungu ajua utume uweke wapi. Aliweka kwa watu ambao kwamba si wasomi, kusudi ingekuwa ni umma ambayo kwamba ni umma usomao, ingesema hawa wamejifanyisha fanyisha. Ni umma hata hufikirii mambo ya usomi, lakini ikaweza kusambaa habari kwa kila umma ulioendelea, umma uliokuwa na utawala. Manake ungekuwa utume umekuja kwa Kisra au Kaisara, ndio ilikuwa dola kubwa, kama leo kusema Amerika na Russia au China na kwingineko, ngesema wamelazimisha usuperpower wake, lazima mtumie dola zangu, lazima currency zangu ndo zitembee. Ile sehemu ambayo kwamba nyinyi mwaiona fi wadin ghairi dhi zar'in, ni nchi ambayo kwamba hata makulima haina asadirati, vitu vyovyote, hai export kitu chochote ya input basi, lakini haina kutoa vitu vyote valetwa. Yujba ilaiha thamaratu kulli shay, Mwenyezi Mungu asema huletwa matunda ya kila mahala. Ndiyo peke yake Maka utapata kila aina ya matunda, na ukiona hukuyapata huwa si matunda hayo, nyi hula tu. Maana waweza kuniuliza mabuyu yako, ukiwa umeona Maka hakuna, jua bado hayawa matunda. Yale yaliyoko Maka ndio matunda. Maanake Mwenyezi Mungu amesemaje? Yujuba ilaiha thamaratu kulli shay, hakuna tunda ila hupelekwa Maka. Sasa ikiwa una lako wewe haliko kule, kina matonga, kina zitoria, kina mabungo, hiyo hizo ni za kula zenu, si matunda, haihesabiki ulimwenguni kuwa matunda. Huyu mfalume akasema, nani aweza kuniletea habari zake huyu bwana? Akaambiwa kwa bakhti iliyokuwa mzuri, kuna watu leo wamekuja kutoka wapi? Waarabu wamekuja, Hawa Waarabu itakuwa ni bora zaidi wakija ili wamzungumzie hoyo, watatupa habari zaidi. Kweli wakaagiziwa waje. Walipokuja wakaulizwa, nani anayemjua Muhammad? Akaambiwa hawa watu tena watoka Maka. Sasa Aba Sufiani asema, nikiangalia katika wale tuliokuwa nao katika watu wa Maka, mimi ndio niko karibu zaidi na yeye. Jamaa wakanilekezea akamwambia huyu ni jamaa yake. Ikabidi sasa hapo aulizwe masala kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akaulizwa yale masala, je, huyo mtu nyinyi mwamwamini katika habari zake akizungumzia mambo ya kiduniani, yuwazungumza kweli? Akasema naam. Je, huyu mtu hufuatwa na matajiri au maskini? Akaambiwa na maskini. Je, huyu mtu amfuatae kisha hujuta? Akasema mmejuta kwa. Akasema amfuatae hatoki tena, angia kwenye dini yake hatoki tena. Ikawa kila aulizwalo yuwalijibu na yuwajibu vile vile ilivyo. Sasa ikabidi sasa aulizwe suala, fabima tukadhibuna? Manake ule Herakli ilikuwa ni mtu hodari. Asema nilikuwa, Abu Sufyan asema nilikuwa na uwezo wa kumwelezea kinyume, lakini haikunipa ile urubati, yani ule uarabu wangu na ile heshima yangu kuweza kwenda kunena urongo. Ilikuwa urongo ni kitu kibaya hata kwa mtu asokuwa Muislamu. Hadanganyi, atakuwa na lile alilokuwa akinena Mtume, kulil haqa wa in kana murra, hata kama ni muru. Huyo muru, walau kana murra, hata kama ni muru. Muru ni ule kwa kijana, manake huwa utungu, ndio ikaitwa walau kana murra, hata kama ni muru. Sasa huyo Abu Sufyan baada ya Herakli kumwambia hali ya mitume ilikuwa namna hii nini, ikiwa mtu hawezi kuambia urongo wa kibaina yenu nyinyi kwa nyinyi, kweli huyo atamzulia Mungu? Mtu yeye mwenyewe stori za kawaida haneni urongo, ataweza kumzulia Mungu huyo? Mitume kawaida yao ilikuwa hali ni hini hini, huaminiwa na madhaifu wakapingwa na matajiri, kwa sababu wale matajiri kuna maslahi yao mengi watayakosa. Na ndio hali ya leo katika ulimwengu. Yoyote yule atakaye kusimama awe atakuwa ni mtetezi wa maskini, huyo ndo atapigwa vita na matajiri. Yoyote, bora awe ni mkweli. Maana wengine huidai tu siku mbili tatu, atakuwa mtetezi wa wanyonge, kisha ndo wawemezao. Na wengi ni wengi wengi walikituambia kabla hawajafika kwenye viti, mimi nimetano, sisi tumenyanyaswa hapa, sisi hatuna maji, sisi hatuna tuna mitanga tumekosa ya kutayamamu. Ingawa ulipokuwa yeye haingia tulikuwa mai hakuna, angalau tuna mitanga tukitayamamu. Mengia yeye na mitanga ya kutayamamu pia hatuna. Hapa tumekuwa tabu, hakuna amani. Kiingia yeye kila mtaa una mageti. Fikiri tuko Palestina. Sasa utaona wengi huwa ati azimio lao ni kutete. Wajua hawa wanyonge wamewekwa ndio ngao, sababu matajiri kwanza hawavoti. Wao watatoa pesa wawape wale watu tu, sisi tunataka kadhaa. Kura hutoka kwetu sisi, na sisi tukaangalia tumepewa nini, hatuangalii huyu atupao amefanya nini kabla ya kutaka, amejituma kiasi gani. Ikiwa mtu hakujituma kabla hajatumwa, hatumiki wakati wa kutumwa. Shati wewe uwe ukitumika kabla huja nini, hujatumwa.
Na ndio kaona wale wanyonge walikuwa rahisi kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu alisimama na wao kabla ya kupewa utumi. Alipokuwa amepewa utumi waliona kwamba kweli kumbe huyu kuna jambo fulani litakuja dhihiri. Sasa Abu Sufyani akaulizwa, akaelezwa kwamba mitume walikuwa ndio mpangilio wao, wakifuatwa na wale wanyonge, na mitume ndio kawaida yao, wakipingwa na wale wenye uwezo, na mitume kawaida yao amfuatao harudi nyuma. Lakini fabima tukadhibuna, hebu nipe na mimi, kwa nini nyinyi mwampinga? Hapa Abu Sufyani akabidi aseme ule ukweli, akasema kunna nahnu, sisi tulikuwa wa Banu Muttalibi farasai rihani, tulikuwa sanjare, yani ni wakewenda. In aqamu aqamna, wakimsimamisha mtu, wakifanya jambo lolote na sisi twafanya jambo lolote wakilifanya. Maanake zilikuwa ni timu mbili ambazo ziko sawa sawa, wakishinda kwenye kikombe hichi sisi tutashinda kwenye kikombe hichi, wakifanya jambo hili sisi tutafanya jambo hili, wakifanya harusi ya siku 7 na sisi tutafanya harusi ya siku 7. Yani twashindana sisi na wao. Leo sisi na wao sote tulikikubali kwamba mtume alobakia ni watu wangapi? Mmoja. Sote tukubaliana bado mtume mmoja tu kutumilizwa. Huyu mtume kwa bahati mbaya amekuwa kwao, fa anna lana risala na sisi tutamtoa wapi mtume? Na mimi mna wenu na sisi sisi tukubaliana mtume amebakia mmoja, kwa bahati mbaya ametoka kwao. Sasa ametoka kwao, si mumkubali ha? Au sisi na wao ni timu mbili hupingana, kupinga tapinga. Ndio hata wewe angalia hiyo, utakuta wale shabiki wa timu hii na timu hii, ile timu hata haitezi na yeye, huteza na wengine, ya Rabbi wafunge, ya kuhusu nini wewe? Sababu mimi ni mpinzani wake, au sio? Wewe si ungoje upambane naye wewe. Mimi ni mpinzani wake, kiwa siwezi kumshangilia mimi tamwemeza hapo hapo, hata kama hapambani na mimi. Basi si ni mtume mumuate ende, tutampinga. Ndio ikawa sababu ya kupingwa ndani ya Maka. Sasa wale upande wa pili walikuwa wakipingana na upande wa kina Mtume swalla sallam ni watu wenye nini? Senti. Na hakuna zita ambazo kwamba ikiwa hutokuwa na istikama kama kupambana na wenye senti, ikiwa hutomtegemea Mungu kisawa sawa, ujue ni vita vigumu sana, kwa sababu pesa zina athari mbaya sana. Ila ukipambana na watu wenye imani hawaangalii pesa. Mfano wakina Ammar bin Yasir, wakina Bilal bin Rabah, wakina Abu Dharr al-Ghifari na kina wale maskini hawaangalii pesa, huangalia ukweli. Na hawa kawaida huwa ni wachache. Wingi henda kwa pesa mpaka pale wakaona kisu kimewafikia koo, na wao sasa wakaanza kulepuka. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akapata zinganga sana ndani ya Maka. Lakini kwa kuwa huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya utumi ni mtu alikuwa ajua mimi nina Mola na ajua mimi namna gani nafaa kumtegemea Mola wangu. Mtume alikiabudu kabla hajapewa utumi katika ghari Hira. Tena halikuwa Henry siku moja wala Henry siku mbili, layali dhawati aladad, masiku matatu manne akikaa tu kule. Jamanini, hiyo ghari Hira ukiiona hivi sasa iko kwenye Jabali Nur, kupanda yataka saa na nusu na bado kumechongwa chongwa.
Karibia kilomita 2 au 3 na Maka au zaidi. Mtume alikenda wakati hono, akiketi kule peke yake na Khadija akimpelekea chakula. Leo nani ambaye kwamba katika sisi twampenda Mwenyezi Mungu amejalia akaifunga siku 2 3, yeye ibada tu na Mola wake basi, taki lolote, taki TV, taki gazeti bana, taki habari, habari za saa moja. Kuna ukweli gani atakaye kukuelezea? Ukawewe ataka habari kutoka kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka wahi ukamteremkia na yeye uko kwenye ghari Hira. Hakwenda sudfa, hakwenda tu leo ngoja ngoja nkatie round mara wa ni mahala alikuwa ameshapazoea yeye huja akifanya ibada. Ndo Jibrili akamwilia, akamteremkia na wahi, ndo akarudi kwa mkewe, hali imebadilika, akimwambia zamiluni zamiluni, dathiruni dathiruni, nifinikeni. Nana Khadija akamwambia wallahi lan yukhzika Allah, wewe huwezi kupata upepo mbaya, mambo yasimamia wewe hayawezekani ukawa ati umepata upepo mbaya. Na kawaida ukiwa na mambo haya urongo, usiogope waganga wala wachawi wala majini wala mashetani. Ukiwa na sifa hizi, wallahi lan yukhzika Allah innaka latasilu rahim, wewe waunga kizazi. Watainu ala dhinawaibi, huwasaidia wenye matatizo. Watuinu ala dhil armala, wasaidia wajane. Na alipewa sifa hapa Mtume kwamba kazi yake akisaidia wajane. Manake wajane ni watu wenye shida sana, kwa sababu walikuwa wamezoea wapate, leo wamekatishiwa lile pato kabisa. Na natamani kusikia kuna chama cha kutazama wajane, kuna chama cha mayatima, kuna chama cha walemavu. Lakini kama hawa wajane hawana umuhimu katika Uislamu, na ndio sifa alisifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Khadija, na wawasaidia wenye haja na wawasikitikia maskini na madhaifu. Mtume akajua kwamba hapa sasa mimi sasa ni utumi huu. Akaanza kulingania ndani ya Maka, akapata waliowapata, lakini ikawa mitihani ni mikubwa. Akaona kwa nini sitoki nikenda nikafanya dawa nje ya Maka. Akatoka akaenda Habasha, akaenda Taif. Taif alikwenda katika baada ya Ramadhani kufa mke wake Nana Khadija. Alitoka akaenda zake Taif. Ilikuwa ni katika mwaka wa kizungu 619. Ilikuwa katika mwisho wa Mei, ni karibia meli 60 kutoka Maka mpaka Taif. Na lengo ni kujaribu sasa, watu wa Maka wamekuwa wanipiga vita sana, wacha niende kwa watu wa Taif niangalie. Akaenda katika watu wa Taif, natija iliyotokea Taif ikawa ni mbaya zaidi. Watu wa Taif walikuwa hawataki kusikia neno qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mutafaulu. Naye alikuwa hana lingine, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mufaulu. Na alikuwa amefungamana katika hii safari yake na Zaid bin Haritha. Na Zaid ana kiswa kitamu sana katika Uislamu, kiswa kizuri sana, kiswa ambacho kwamba utaona namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mlezi. Mkiniruhusu niwatolee, nina hakika kitatupa faida kubwa. Huyu Zaid bin Haritha aliuzwa, ilikuwa ni kijana muungwana. Wazazi wao walishambuliwa zamani, walikuwa wana tabia watu wa Mombasa wende wakawashambulie watu mfano wa Mtwapa na Mneni, wakiingia watateka kila kitu. Vita ni vitu vibaya sana. Wewe una wazazi wako, ukitekwa ubidi ubakie sasa ni nani? Slave, si ndio? Mtumwa. Zaid ni mmoja aliotekwa, akaja akauzwa Maka, akanunuliwa na mmoja katika wazazi wake, ami yake Nana Khadija. Nana Khadija alipoolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu ami alimtukua Zaid akampa Khadija kama zawadi ni bwana, huyu mtumwa mimi nimepewa, nimekupa wewe hidaya. Angalia, yani watumwa, angalia kabla ya Uislamu mambo yalivyokuwa. Yani wewe kama una mbuzi wako mtoe watu kwa wewe, ukipata harusi utatinda. He, ya mwanadamu ufanywe yao. Akatukuliwa Zaid akapewa Khadija. Na Khadija alipokuwa ameolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye akamtukua Zaid akampa zawadi Mtume. Hiyo wanawake ukwambia nyinyi hamuna mapenzi ya Mtume na Khadija. He, Mtume Khadija alitoa mahari akatoa na Mtume. Wewe mahari umepewa wewe. Shataka mume awe kama Mtume kwa Khadija. Si mwanzo wande kuwe wewe kwa Khadija kama Mtume. Na Khadija alipotaka kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Nafisa rafiki yake. Akamwambia nenda kamwambie Muhammad. Kwa nini simwambie ni mimi nimekwambia, kwa nini humuoi Khadija? Mimi nitamuoia yule Khadija. Khadija ndo tajiri yangu. Kisha Khadija ni mtu ndo multi bilionia wakati wake. Mtume wewe ukiangalia walideni mtuzi kardha, pangu pakavu, huna chochote, kuoa ni gharama. La, Khadija akaliua hilo, nitamuoa kivipi? Mimi sina chochote. Akikutajia hilo mwambie, uambiwe, je, Khadija akisimamia kila kitu utakuwa tayari? Sasa na wewe mwambie, wako wapi Khadija hao? Wataka waweko Muhammad tu hoyo. Si mwanzo nyimu ya Khadija? Alianda Khadija kutangulia na Muhammad akaisimamia. Ni wewe watakawe Muhammad, wewe huya wa Khadija. Na Khadija akatoa mahari. Baada ya kutoa mahari si tu akamtukua Zaid ni mtumwa wake, akamwambia kuanzia leo huyu si mtumwa wangu, nimekupa wewe, atakuwa ni wako wewe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliishi na Zaid, si mtu na mtumwa wake, ni baba na mwanawe, ni zaidi ya baba na mwanawe. Katika maisha aliyoishi na Zaid, siku moja mmoja katika ammi zake Zaid alikuja Maka akamuona Zaid. Huyu si ni Zaid? Akamuuliza, Zaid, naam. Bin Haritha, naam. Wewe wafanya nini? Akamuelezea ile kadhia kadhaa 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 kadhaa. Yule akarudi kwa babake akaenda akamuelezea, bwana, mwanao nimemuona uko Maka na nimesikia uko kwa mtu fulani, tena mtu mwenyewe ni rahimu, kwa nini hatwendi tukamkomboa? Si ni mtumwa, tutamnunua tu, tutatoa pesa tumtukue mwenyewe kijana chetu. Wakatoka baba na ami, yani mtu na ndugu yake, wayao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuomba wapewe mtoto wao Zaid. Kweli wakaja mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakajitambulisha, mimi ni fulani na huyu ni fulani, mimi ndiye Haritha na huyu ni ndugu yangu ami yake Zaid. Tumesikia Zaid huko kwako, kwa hiyo sisi tumekuja, tuko tayari, wewe tutajie kile kima wataka, sisi tukupe, utupe mtoto wetu.
Ya salam, maneno matamu, au sio? Lakini sikiliza, kwa watu ambao kwamba wahisi utu, watu ambao wanajua utu, awaambie siwataulishi, yani siwachagulishi, siwapi choice au siwachoose, siwapi kuchoose ambako kutakuwa ni bora, choosing ambayo kwamba itakuwa bora kushinda hiyo. Akamwambia ni ipi? Akamwambia tumuite Zaidi aje hapa, akikubali kwenda na nyinyi mtukueni bure, lakini akikubali kubaki na mimi mtafanya vipi? Ha, salala. Kuna mtu takubali kumwata babake aketi kwenye nyumba ni mtumwa? Ma ansafaka ya Muhammad. Kuna mtu mwenye insafi kama wewe? Hilo mwite sasa hivi. Wao wakajua kwamba mtoto amewakosa wazazi wake siku nyingi na uko kwenye nyumba kama slave, mtumishi. Bila shaka atakwambia, baba nitukua sasa hivi tena, hata na nguo sizitaki keti nazo. Ikabidi Zaidi afanye nini? Aitwe. Alipokuja Zaidi mbele ya Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam, Mtume amuulize, Zaidi, wamjua huyu? Akamwambia naam, huyu ni babangu Haritha. Wamjua huyu? Huyu ni ami yangu fulani. Haya, hawa wamekuja lengo na madhumuni, wataka kukutukua wewe, wataka kukukomboa, walipe pesa ili wakununue, lakini mimi nimewaambia niwatagulishe jambo ambalo kwamba ni bora zaidi kuliko hili la kununua, nalo uitwe wewe tukuchagulishe baina ya kufuata wazazi wako na baina ya kubakia na mimi. Ubaki kwangu kama mtumwa, uende kwa wazazi wako kama muungwana hurran, au ubaki kwangu kama mtumwa. Ya salam. Sikiliza Zaid, pengine leo sisi tuna watoto wetu twaishi nao sisi wenyewe, lakini hawatamani kubaki na sisi majumbani. Watoto wetu tumewazaa, lakini hawataki kukaa na sisi. Atamani itokee sababu siku moja akukimbie ndani ya nyumba, na pengine makosa ni yako wewe mzazi. Huyu kijana ataulishwa baina kubaki ni mtumwa na baina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na baina kuwafuata wazazi wake. Zaidi akawaambia, akawazungukia wazazi wake akawaambia, wallahi lau nikikhairishwa watu wa dunia nzima siwezi kukhtari zaidi ya huyu. Siyaona baba ulimwenguni hodari wa kuishi na mtoto kama huyu. Mimi si mtumwa hapa, mimi ni zaidi ya kijana kwa mzazi. Baba akaruka akamwambia, aswabauta ya Zaid, umeshikwa na wazimu wewe? Akamwambia, baba, hamumjui huyu mtu. Wallahi hakutotokea baba anasikitiko kwa mtoto zaidi ya huyu kwa yule yangu mimi. Siyawahi kupata malezi wala kuona malezi ya watoto walolewa na watoto na wazazi wao wakalelewa bora zaidi ya mimi nilivyolelewa na huyu. Mimi mutanisamehe wazazi wangu, siwezi kuathirisha, yani kutanguliza mbele ya Muhammad mtu yoyote. Mimi nitabaki hapa. Na ndiyo sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtukua Zaidi mpaka kwenye Alkaba akatangaza, inna hadha Zaidun ibni yarithuni wa arithuhu. Ndio ikateremka aya, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabii. Ndio mwanzo wa kukatazwa tabani, ku adapting. Adapting ilikuwa yaruhusiwa kabla ya hapa. Siku ya Mtume alipo adapt akakatazwa yeye na tukakatazwa sisi Waislamu. Sababu Mtume swalla sallam alifurahi kuona namna gani Zaid ameweza kuwata wazazi wake kwa ajili yake yeye Mtume. Lakini si masala ya kuchagua tu. Si kwa Zaid alikinunuliwa nguo bora, lakini alikipewa malezi bora.
Huyu ndiye Zaid aliweza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuweza kumtukua katika safari mzito kama hii ya Taif. Kulikuwa na Sayyidina Ali, kulikuwa na Sayyidina Abubakar ashasilimu, kulikuwa na Sayyidina Umar ashasilimu, kulikuwa Sayyidina Uthmani, kulikuwa na Sayyidina Uthmani tayari ashakuwa mkwewe hapa. Lakini Zaid alikuwa na nafasi ya kipekee kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hata yasemekana safari moja Zaid na Sayyidina Ali bin Abi Talib na Jaafar walikaa wakawa wazungumza, nani katika sisi apendwa zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wakaja akaambiwa, we innama anta akhi wa ibn ammi Jaafar. Sayyidina Ali akaambiwa, innama anta ibnu ammi wa sihri, innama anta hibbi. Zaidi akamwambia, si niliwaambia mimi muse tusende mukauliza tawashinda mimi. Wewe ni mkwe wangu, wewe ni ibnu ammi yangu, ama wewe Zaid hibbi ndio kipenzi changu. Bakhti yake, bakhti yake, bakhti yake. Na mpaka Usama akawa ataitwa Hibbu ibni Hibbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hata walikuwa wasengine wakiangalia tofauti namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam sengine akiwa na Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Hussein na Usama, vipi namna alivyokuwa akimshauza Usama, kwa sababu ni Hibbu ibni Hibbi, alikiitwa Hibbu ibni Hibbi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Taif alipata misukosuko mibaya sana na mikali sana. Walimwekea safu mbili, waliwatukua wahuni. Hawa wahuni ndo wanaotumika kwa kuvunda na ndio wanaotumika kwa kujenga. Dhalla qaumun laysa fihim safihi. Wahuni sengine wana umuhimu wao. Maana tena sisi mashehe kushika rungu, kushika majiwe hatuwezi. Taka hao sasa. Na wewe angalie vile vile, sengine taathiri kubwa huwa nayo wao. Waweza kumwona mtu hataki kuswali, lakini usimgusie Mtume. Usimgusie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani ukifanya jambo ambalo kwamba ni kinyume la kutukanisha Uislamu, wao ndo huwa namba 1, wako tayari. Choma choma, kanyaga kanyaga, hawataki. Hey, nyinyi siku zote mwambiwa hayya ala salah al falah, hataki kamwe kuingia. Uko tena msikiti upiga bangi, hakubali. Lakini sauti iko. Utaweza kuona watu katika mtazamo wako ukaona kwamba hawa ndio hawafai katika Uislamu, lakini Mwenyezi Mungu amefita katika nyoyo zao hurka, kuchomeka na Uislamu. Hawakubali kabisa kusikia Uislamu watukanwa, na wakawa wako mstari wa mbele kuweza kuukinga ule Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walipokuwa watu wa Taif aghrau sibyanahum, wamewaghuri wakawapa pesa, huyu amekuja, huyu mpigeni mawe, akapigwa mawe. Zaidi akawa mkinga, akapasuliwa sehemu nyingi, akapata shijaji katika kichwa chake, ikamwathiri sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuikinga ile damu, mpaka alipoulizwa baadaye, kwa nini ulikikinga? Asema naogopa lao lingeanguka tone ingekuwa sababu ya kuadhibiwa. Aogopa damu isianguke wasijakaadhibiwa hawa waliompiga. Subhanallah.
Ikafikia hadi kama hini mpaka wakafikia sehemu kuna ukuta wa watoto wa Utba na Shaiba abna Rabia. Hawa ni watoto ni katika jamaa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawa wao walikuwa si Waislamu. Watoto wa Shaiba na Rabia walikuwa na shamba lao. Wajua Taif ni mji ambao kwamba ni tofauti na Maka, ni sehemu ambao kwamba kuna matunda mengi, hata wedha yake ni baridi, si kama Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja sehemu kuna mizabibu, akaketi hapo, kawaiwafuta damu. Hapa ndipo alipoileta ile dua yake maarufu sana, Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala nnas ya arhamar rahimin anta rabbul mustad'afina wa anta rabbi ila man takiluni ila ba'idin yatajahamuni am ila aduwwin malaktahu amri in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali walakinna afiyataka hiya awsa'u li a'udhu binuri wajhika alladhi ashraqat lahu adh-dhulumat wa salaha alayhi amru ad-dunya wal akhirah min an tanzila bi ghadabuk au yahulla alayya sakhatuk laka al-utba hatta tarda wala hawla wala quwwata illa bik. Ni dua aliomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni ina maelezo mengi sana, ina darasa kubwa sana. Tukimalizia hizi dakika chache, kwanza yatuonesha hii dua namna gani kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni mtume, hakumshtakia Mwenyezi Mungu kwamba umeona wakina fulani walivyonifanya, wala hakumshtaki Mungu kwa watu. Maana sijui mambo yamenipata, kila nenda hapo mimi ukataliwa. Kule kumshtakia Mungu kwa watu. Kwa hiyo saa ingine sisi huona tumeelezea tu, lakini hakikatul amri tumemshtaki Mungu kwa watu. Ah, bwana mfanyalo haliwi, sisi mmemkosea nini Mungu wangu? Sasa wewe si umemkosea nini Mungu wako? Mshtakia Mungu kwa mja? Mshtakie Mungu kwa nani? Kwa Mungu. Ya Rabbi, mmekosea nini mimi ya Rabbi? Na mimi pia ni mja wako, ulioniumba ni wewe. Ya Rabbi, niondolee matatizo haya. Sasa Mtume hakushtakia watu kwa Mungu kwamba ya Rabbi, umewaona walivyonifanya? Allahumma inni ashku ilaika dhafa quwwat, mimi najishtakia mimi mwenyewe, mimi najishtakia kwako wewe mimi mwenyewe, lakini sikushtaki wewe kwa watu wala siwashtaki watu kwako wewe. Tuko hapa. Dhafa quwwati wa qillata hilati, na uchache wa mipangilio yangu, wa hawani ala nnas. Subhanallah, angalia, hakusema wa hawanu nnasi alayya, na kuwa watu wanidharau. Mimi kudharaulika kwa watu, sababu haimaanishi kwamba watu wakinidharau kwamba mimi sidharauliki. Mimi nadharaulika kwa watu. Wa hawani ala nnas, anta rabbi ya arhamar rahimin, e mwenye sikitiko kushinda wenye sikitiko. Anta rabbul mustadhafina, wewe ndiye Mola wa wanyonge. Je, wasoko wanyonge? Asli wasoko wanyonge hawamtambui Mola. Mara nyingi wamtambua Mola nani? Wanyonge. Anta rabbul mustadhafina wa anta rabbi, na wewe ni Mola wangu. Ila man takiluni, wantegemeza kwa nani? Mi sioni wa kumtegemea ila ni wewe ya Rabb. Ila baidin yatajahamuni, kwa mtu wa mbali ambaye kwamba hana ujamaa na mimi, hana sikitiko na mimi, anishambulie. Au ila aduwin malaktahu amri, au wanitegemeza kwa adui ambao kwamba mambo yangu umeweka kwake yeye, manake hakuna kitu kibaya Kama mambo yako yawe kwa adui yako. Wewe angalia, saa ingine umekwenda kwenye ofisi tu ukaambia bwana, faili yako iko kwa fulani. Kama sisi Kenya hapa tumezoea, kabila gani wewe? Ah, fulani. Ah, tanikanyagia. Si ndio tumezoea namna hiyo, kujua kwamba kabila ile na ile hawasikizani. Ah, sasa kama kumwambia ya Rabbi ila aduwin malaktahu amri, je, mambo yangu mimi umeyategemeza kwa mtu ambaye ni adui yangu? Kwani wewe mtume kitu kiogopacho ni nini? Sikiza sasa, asema in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, ikiwa haya yote yamenipata huna hasira, mimi sijali. Na ndipo hapa sisi twataka tuishi. Ikiwa hii korona itakupata na Mungu hana hasira na wewe, fala tubali. Wallahi, ikiwa Mwenyezi Mungu radhi na mimi, sijali mimi ikiwa itanipata korona, lakini mimi najali kuwa mimi niishi hata nisipatikane na korona, lakini niko kwenye hasira za Mwenyezi Mungu. Hili ndio nataka sisi tuliweke katika mato yetu. Illam yakun bika alayya ghadabun, tatizo lolote likitufikia, ikiwa Mungu hana hasira na sisi, wallahi hatufai kujali, hatufai kubabaika. Lakini twafaa kubabaika, twafaa kujali, twafaa kukosa raha ikiwa Mungu hana radhi na sisi. Walakin afiyataka hiya awsa'u li, yula yote yataka umwambie Mwenyezi Mungu, lakini yula yote afya yako ndio kitu ambacho kwamba kicha kutuenea sisi. Tutaraji msamaha wako, tutaraji radhi zako. A'udhu binuri wajhika alladhi ashraqat lahu dhulumat, najilinda binuri wajhika, kwa mwangaza, kwa nuru uliyoiweka wewe, ambayo kwamba ashraqat lahu dhulumat, hakuna giza ila lilifungua giza lile kama lile, hakuna giza lolote ila liliondoa. Mwangaza Mwenyezi Mungu ndio huondoa giza kila kitu, sio mwangaza wa taa, mara ni hizo zimepotea. Lakini waman lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Waswahili hukwambia kisichoongozwa na Mungu kiumbe hakiongozi. Maanake asopata nuru ya Mwenyezi Mungu hakuna nuru mwangaza utakao kumfaa. Wasaluha alayhi amru dunya wal akhirah, ni nuru ya Mwenyezi Mungu peke yake ndio yaweza kukusulihishia mambo yako ya dunia na ya akhira. Hakuna alopata nuru ya Mwenyezi Mungu akaharibikiwa duniani na akhira, hakuna. Kwa hiyo maana hakuna, haiwezekani ikawa wewe Mungu amekutagua akakupa nuru yake akakupa uongozi wake, kisha ikawa mambo yako duniani na akhira hayakwenda sawa. Ukimwona mtu lalamika duniani, ujue ukimwona mtu yoyote ulalamika, sijui hivi, sijui hivi, sijui hivi, sijui hivi, bado hajapata nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu alopata nuru ya Mwenyezi Mungu yeye aelewa kwamba mitihani yote ya duniani ni daraja kuinuliwa akhira. Mitume walipata mitihani, ndio maana hawajafaulu akhira. Nabii Allah Yahya alipoifita ndani ya mti ikabaki nguo, mti ulipasuka akaingia ndani, nguo ikabaki nje. Wale wamtafutao Ibilisi akamwambia, nyinyi mtafuta nani? Yahya ule pale. Ataingiaje kwenye mti? Akamwambia, angalia nguo yake, angalia nguo yake. Si nyinyi mtafuta Yahya? Nguo yake. Jamaa wakaukata kwa msumeno. Ule msumeno ulipoanza kumgusa Nabii Allah Yahya alipiga Mwenyezi Mungu akamteremshia wahi, ukilalamika mara pili tutakupokonya utume. Hafai mtume ambaye amechaguliwa na mimi alalamike.
Kwa kadha mimi ihukumu, lazima ifurahie. Nabii Allah Yahya akanyamaa, na ndio Mwenyezi Mungu akamlipa, atamlipa siku ya Kiyama, yeye ndo ataletewa ule kondoo yani ataitwa mauti kwa sura za kondoo, kama hadithi iliyo kwenye Sahihi al-Bukhari, kutindwe kuambiwa ya ahla aljanna naiman la mauta fi, haya watu wa peponi starehe tu, hakuna tena kufa. Ya ahla nar, haya watu wa motoni adhabu na hakuna kufa. Na ndio Mwenyezi Mungu akamwambiaje, thumma la yamutu fiha, khalas, hakuna kufa. Manake watu wa motoni si uhai wa kufurahikia wala kifo hatokipata, sababu kifo kitatindwa, yale mauti yataitwa kwa sura za kondoo. Kwa hiyo hakuna mja alotaguliwa na Mwenyezi Mungu alokuwa na mafungamano mazuri na Mwenyezi Mungu akalalamikia maisha yake ya dunia, kwa sababu hakuna mja wa Mwenyezi Mungu hamu yake ikawa ni dunia. Hamu yake huwa nini? Ghaira anna afiyataka hiya awsa'u li, amwambia min an tanzila bi ghadabuk, mimi naogopa kuteremkiwa na hasira zako, au yahulla alayya sakhatuk, au inishukie hasira zako. Lakal utba hatta tardha, wewe mwisho ni wako mpaka uridhie. Wala haula wala quwwata illa bik, na hakuna namna nguvu ya kufanyia taa wala hila ya kufanyia masia ila ni kwako wewe. Afanya taa ni taufiki yako wewe, afanya masia ni mtihani wewe Mungu umepata kumpa. Hapo malaika wakamteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaja na Jibrili akamuilia Mtume na malaika wa majabali, akamwambia ya Muhammad, Mwenyezi Mungu akwambia haya malaika wa majabali hawa, ukitaka la atbiqanna alaihim al-akhshabain. Unajua ile Taif iko baina majabali mawili, ni majabali tu kuyafanya namna hii. Kama mimi na wewe ngasema zaga zaga wao, kanyaga kanyaga wao, au pangine tu usiwapeke majabali, corona. Mtu amekuudhi tena, pengine hata hakukuudhi wewe, wachelea nchi yake itakuwa kubwa kushinda nchi yako, tumia watu corona. Subhanallah, kweli Mwenyezi Mungu sadaqa man samahu raufur rahim, wama arsalnaka illa rahmatan. Angalia rahma kwa walompiga, ainue mikono aseme Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Sio ya Rabbi basi wape mbu malaria, waongoze haswa. Mtu amekukera, mtu amekuudhi, wewe wawaombea hidaya Ya Rabbi, hakuna kitu muhimu kwa Muislamu kama kupata hidaya, na mimi nawaombea hawa. Na alama kwamba hakuna kitu muhimu kama hidaya, tukiswali kitu ndio kitu pekee yake katika Qur'ani twasoma, twasema ihdina, tupe hidaya, ndio maana ihdina siratal mustaqim. Mtume akawaombea. Baada ya mtume kulingania malinganio kama hili kwamba Allahumma inni ashku, e Mola mimi nakushtakia. Natija iliyokuya ya Muhammad, hujui wewe, si umeleta mashtaka? Hujui wewe sisi tulokupangia. Akirudi Maka, safari ya Israi na Miraj. Kwa hiyo hii safari tutakao kuielezea kesho, ujue sababu yake ni mitihani ilikuja, akayaridhia, akayakubali, akamshtakia Mungu, Mungu akamlipa kwa safari kubwa ambayo haikujaliwa safari kama hiyo kupata mtume wowote. Kwa hiyo mimi na wewe tunapopata mitihani tujue vipi tutaamiliana nayo ile mitihani. Ma min mihnatin illa wa fihi minha, hakuna mtihani ila baada yake kuna scholarship. Si ndio tufanyapo pia, ukitaka scholarship kuambia mtihani umepata kiasi gani, na ule mtihani ndio unakupa scholarship. Kwa hiyo na mitihani hii ni tunayo sasa hivi, Mwenyezi Mungu huwafanyia watu ikhtibari. Corona imeingia, vipi utakuwa na istikama katika taa? Vipi utakuwa na istikama katika kumwogopa Mwenyezi Mungu? Vipi utakuwa na istikama katika amri bil ma'ruf wa nahi anil munkar? Kubwa zaidi, vipi utakuwa na istikama katika biashara?
Maana sasa ndo kipindi cha chai kuizanya shilingi 100 ukazanya 150, cha sukari kuzanya 100 badala ya kuwafanyia watu 80 na za 200. Unaona kila mmoja ataka, au si ndio? Kila mmoja ataka sukari, kila mmoja ataka mtee, kila mmoja ataka papa. Wako watu wa papa hapa? Kila mmoja, manake masoko ya samaki yatafungwa, soko za nyama zitafungwa, ilobakia nini? Papa. Haya, watu wa kuzanya papa, kipindi chenu hichi. Hata ule papa aloketi miaka 100 watu watamtaka, hakuna zitoweo, nyumba zote zitanuka papa. Kheri kwenu hiyo. Lakini vipi itakuwa biashara yako? Utawasikitikia waja wa Mwenyezi Mungu kwa hili janga au utawapatiliza? Kwa namna utakavyowasikitikia wenzako. Jua mtihani kama huu ukiuvuka, kuna scholarships haitoki kwa ofisi ya governor, haitoki kwa ofisi ya waziri, haitoki kwa deputy president, haitoki kwa mfalme sijui, haitoki kwa Trump, yatoka kwa nani? Allah. Mtume alifaulu akapekwa Israi na Miraj. Na mimi na wewe tukifaulu, kuna jannatin ardhuha samawati uiddat matajiri yenye kabila fulani uiddat lil taqwa. Sasa ndo tuiangalie katika hili janga. Katika hili janga angalia takwa yako. Ukifaulu, Mungu akwambia kuna title deed hoko ardhuha samawati wal ardh. Ushawahi kumsikia mtu ana kiwanda ardhuha sama? Unamsikia mtu ana kiwanda eka bilioni 10 tu? Ardhuha samawati wal ardh. Bas uiddat, tena tayari. Si kwa wende unene hapa nitajenga nini? Ushajengewa. Manake Mungu ajua wewe atamani nini. Wewe penda ng'ombe wako kule, wewe penda mbuzi wako tayari, wewe penda kuku kuangalia, kuna watu hamu yao kuangalia kuku, kuna hamu yao kuangalia samaki wako, kuna watu hamu yao kuangalia paka wako. Uiddat lilmuttaqin, tayari umeandaliwa kwa namna unavyofikiria wewe. Wewe hamu yako kuwe na mongoka huku na kangeta huku, pia yako fanya bidii tu. Maana wengine fikira yao ni hiyo, hamu yake ingia peponi, ukwambia mimi nataka niwe chini ya mti wa mongoka pale. Haya, fanya bidii uingie tu. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, fiha ma tashtahil anfusu wa tataladhul a'yun, kuna kile unachotamani nafsi yako na itofurahi. Kwa hiyo sasa inaweza kuwa hula unachokitamani, lakini una mtu amekukalia mbele, ule naye unaangalia tu. Ukionacho hukuburudisha na ukilacho hukuburudisha. Maana saa nyingine waweza mke wako akakuandalia chakula kizuri, lakini zile zipande ya kupaza pale kwenye meza hazishuki. Badala ya kushika glasi ya maji wewe wali huku na glasi ya chai huna, hazishuki. Peponi si hivyo. Ma tashtahi al-anfus wa tataladdu al-a'yun. Ya salam. Basi kazi yako wewe uiddat lilmuttaqin. Vipi tutakuwa muttaqin? Ugaranti ukiwa muttaqin. Na hichi ndio kipindi kizuri. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Inshallah kesho tutaianza hii ni safari, tuiangalie ilikuwa namna gani. Mwenyezi Mungu atutakabalie, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.